Unasema Dangote.
Simba la Haujui?
We bwana, kokoto limekaa.
Alafu tusingefuzu singekuwaje?
Ukaenda mpaka saluni.
Yaani I say, hii yote ni kwa ajili ya furaha ya timu yetu ya taifa. Of course, kwanza tumshukuru rais wa shirikisho Wallace Karia kwa mara nyingine tena anasababisha timu yetu ya taifa inaenda kufuzu kwenye kipindi chake. Mimi binafsi nilikuwa na uwezo Karia angepewa muda mrefu zaidi wa kuendelea kuongoza, kwa sababu ndo rais ambaye katika muda wake amepata mafanikio mengi kuliko marais waliopita. Kwa hiyo kazi kubwa sana, tumpongeze. Lakini mama yetu Suluhu Hassan, umeona leo uwanja umeitika saa 10, lakini kiukweli hii vibe la Watanzania ni chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kuna muda tulikuwa tunatoa ile amsha tunasomea watu, uwanja umeitika. Yani kuna muda Mzize aliumia, lakini angalia nyuma kule watu wewe endelea, akasema naye subiri.
Akasema subiri kidogo.
Kwa hiyo vibe limeongezeka, tumekuja kushangilia, tumeunga kampeni zake kwamba tunahitajika kuisupport timu yetu ya taifa, ndicho ambacho kimetokea. All in all, tunao furaha, tumeenda kufuzu kwa mara nyingine tena AFCON ya 2025.
Bwana, niambie namna ulivyoshuhudia dakika 90 za mchezo.
Basi dakika 90 zilikuwa za kupambana. Yaani kuna muda mfumo haufanyi kazi. Kuna muda sasa inabidi tupambane. Ndio maana umeona mwalimu aliingiza mabeki wengi sana, kuingia kwa Ame, kuingia kwa Lusajo, mabeki walikuwa zaidi ya 6. Yaani kuna muda pale inabidi tuweze kukaba vizuri, yaani kwamba jamani tulinde ushindi. Kwa hiyo pongezi kwanza kwa benchi la ufundi, kwa kocha wetu Hemed Morocco pamoja na msaidizi wake, wamefanya kazi kubwa sana. Mimi nadhani last time nilizungumza kwamba timu yetu ya taifa inahitaji kupewa muda zaidi, kwa sababu sisi ni mabingwa wa zimamoto. Yaani zikibaki mechi mbili waambie bwana Taifa Stars inafuzu haifuzu, wenyewe wanajua namna ya kufuzu. Kwa hiyo Hemed Morocco amekuwa ni kocha ambaye mwenye mafanikio mazuri sana. Umeona leo upangaji wa kikosi kuwarudisha wakina Msuva, amekuwa mwokozi kweli kweli. Yaani Msuva hahitaji maelezo mengi, hata kama ana timu, lakini anajua namna ya kufunga. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji ambao ni professional kama hao, wanaweza kupa matokeo muda wote. Lakini kwangu mimi wachezaji wote wameperform zaidi kwa asilimia zote, kwa sababu kila mchezaji alitoa jasho lake, hata wale ambao walikuwa benchi la ufundi kwa unaona kuna muda wanahamasisha wenzao. Kwa hiyo kwangu mimi niwape tu pongezi. Pongezi kwa Morocco, tuna imani naye, tuendelee na ikiwezekana apewe twende na Mtanzania mwenzetu, kwa sababu kuna muda Kitanzania kinahitajika pale. Oh, kaza kaza, si unaona mama huko kaingiza watu huku bure, kaza mwanangu. Kwa hiyo akija mzungu ana mambo mengi, anajua mshahara wake upo, mmefuzu hamjafuzu, shughuli inaisha. Lakini kwa mtu kama Morocco anakuwa na machungu kwamba nisipofuzu Tanzania na mimi ni Mtanzania inakuwaje? Kwa hiyo passion ndicho ambacho kimeweza kuamua siku ya leo.
Unaweza kusema kwamba Stars gari limewaka.
I say hapa aje yoyote, yani kwa kiwango hiki aje timu yote, kwa sababu tumejitafuta na tumeweza kujipata. Sijui kama umenielewa. Aje Ivory Coast, sijui aje nani, yani tunaenda kufanya vizuri. Na 2027 ambao tutaandaa mashindano haya, tutawapa maswali mengi sana mataifa mengine. Yani kwamba sasa hivi washajua kwa Mkapa, hiyo umekuja kwenye mechi za timu za kimataifa labda zile za Simba na Yanga, au umekuja kwa Tanzania. Kwa Mkapa sasa hivi imeshakuwa next level kwetu sisi. Tunaufanya uwanja kuwa machinjio ya mataifa mengi, yawe makubwa yasiwe makubwa, yawe na hela siwe na hela. Wao wanachezaji wanacheza Ulaya si wote, lakini wakija Tanzania wanaelewa kwamba soka letu namna ambavyo limekuwa. Kwa hiyo sasa hivi gari limewaka. Yoyote yule, yani mechi hii hata tungecheza na timu ya taifa ya Ufaransa. Tunza nakwambia.
Acha bana Movich. Raha zimepitiliza Movich.
Siongei kwa raha, siongei kwa raha. Unaona, yani kuna muda kila mchezaji anahitaji kutoa jasho lake. Hamna kucheza kiusta tena. Umeona Tanzania tangia mechi imeanza kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho, kila mchezaji kapambana kwa eneo lake. Umemwona Aishi Manula hajacheza muda mrefu, lakini leo kafanya saves nyingi, kawa katika kiwango kizuri sana. Hebu angalia wachezaji ambao wengi hawakupata nafasi katika klabu zao, lakini leo timu ya taifa wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi bila unafiki wachezaji wote wamenikosha, lakini kwangu mimi naenda kwa Mudathir Yahya basi.
Nani ambaye amekukosha zaidi?
Yaani leo amecheza vizuri sana, amekaba katikati, lakini angalia ile assist, angalia ile assist yake. Ule upande ilibidi winga awepo, lakini yeye kama namba 8 kashatoka kukaba, kaenda akaangalia Msuva yuko wapi, akaweka pasi mujarabu. Umeona hata mechi zilizopita alitoa zile. Kwa hiyo kwangu mimi Mudathir amecheza vizuri sana, lakini pongezi kwa benchi la ufundi. Morocco amejua, Hemed Morocco amejua kuchagua wachezaji wake, wameweza kucheza. Kwa hiyo wachezaji wote wameperform vizuri. Shukrani za dhati tumpe rais wetu, amefanya vizuri sana.
Safi sana Stars mbele kwa mbele.
Haya, poa poa.